Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeataka
Anachokizungumza Malebo kina ukweli ndani yake,
Ndiyo, lakini nimeamua kuachana naye kwa sababu yako.
zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami.
Bro, unapata wapi ujasiri wa kumpiga mwanamke ninayempenda kofi mbele yangu? Unapata wapi ujasiri?
kwa sababu ametengeneza usaliti. Alafu mbaya zaidi ametuchonganisha wanaume wawili, alafu ndugu.
Shut up bro. Usithubutu kumpiga tena Sonia mbele yangu. Nilishasema na nikaahidi kuwa sitovumilia kuona mtu yote anampiga Sonia mbele yangu mimi, ili hali nikiwa hai.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia,
Halo, I'm sorry, nilipitiwa na usingizi ndio maana sikuweza kupokea simu yako. Ah, okay. Najiandaa na kuja sasa hivi. Ah, sawa.
natamani waone nayopitia mangapi. Oh.
Matulanga, Kaboma yuko wapi?
Kaboma nimemhifadhi ndani baada ya mke wa chakula kutoka.
Yupo ndani?
Chakula yuko wapi?
Chakula nimemwacha huko, anamtafutia Kaboma dawa.
Karibu sana bwana.
Asante sana mzee wangu. Sasa Rk, kimsingi nilikuwa naelekea kwa mjomba. Kuna maswali nikazungumza naye juu ya ndoa ya Mkango. Lakini nikasema kabla sijaenda kwa mjomba, nipite hapa ndugu yangu. Kuna majambo nishauri kidogo.
Jambo gani?
Sawa.
Oh baby. Oh, babe.
Hali yake ni mbaya sana na anahema kwa shida.
Anahema?
Ndio anahema, nenda kamfuate chakula, mletee dawa haraka sana.
Ina maana jitihada zote nilizofanya za kumuua Kaboma zimegonga mwamba. Da, lazima nifanye kitu, lazima.
Irene.
Mhm.
Yaani umefikia hatua ya kuingiza mwanaume mwingine ndani wakati unaishi na mimi hapa?
Kwani hapa ni kwako?
Hata kama
Sasa unawezaje kunipangia cha kufanya nyumbani kwangu?
Oh, baby, huyu ndo RK?
Yeah.
Tafuta hela mzee, ili kuepusha hizi dharau unazoziona mbele yako. Hakuna mwanamke atakayekuheshimu kama hauna pesa, hata awe anakupenda kiasi gani. Oh, nadhani umeelewa. Naitwa Joel.
Wait.
Okay.
Unataka kufanya nini? Mtazame pale.
Irene,
Mhm.
hata sahani unaoiona leo jalalani ilinunuliwa. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Mimi kuishi na wewe hapa haimaanishi kwamba ndio unifanyia au unanifanyia. Ulipaswa uniheshimu na kunionyesha mapenzi ya dhati. Lakini wewe umekuwa hufanyi hivyo. Kila siku umekuwa ni mtu wa kuniumiza tu. Tambua kwamba kila jambo lina mwisho wake. Brother, Haya machozi yanamaanisha maumivu makali yanayotoka katika moyo wangu. Mimi ni mwanaume mwenzako. Naomba kitu kimoja. Siku nyingine ukitaka kukutana na huyu binti, naomba utafute sehemu nyingine na sio hapa. Kozi hapa anaishi na mimi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Natakia siku njema, mnaweza kwenda.
Babe, tuondoke.
Yes. Yes.
Okay. Mzee. Pole. Hebu kaa kwanza. Pole. Pole sana. Nafahamu namna ambavyo inaumiza. Pole mzee. Sasa kwa hali ulionayo na hii situation ambayo imejitokeza hapa, hawezi kunishauri chochote. Nitakuja next time tuzungumzie hili.
Natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi. Oh, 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 oh.
Tulikuwa tukicelebrate baada ya kumaliza chuo. Ndipo nilikutana na Mkango. Alinitilia kilevi katika kinywaji changu. Ndipo nilipoteza fahamu. Na aliniingilia kimwili bila ridhaa yangu. Kiukweli nilimind baada ya kushtuka. Lakini nikajikuta nazama penzini baada ya kuniomba msamaha wa dhati. Na aliponipeleka kwake, nikagundua naishi na Malebo, tena nyumba moja. Mwanamume alionisomesha kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu. Nilikuwa sina namna kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampenda Mkango. Na kingine, mpaka sasa hivi Mkango hafahamu chochote kama mimi na Malebo tushaikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na wala hajui kama mimi na Malebo tunafahamiana. Na sijui akijua itakuwaje. Na tayari ameshajitambulisha kwa wazazi. Hapa tunasubiri ndoa tu.
Da, inaumiza sana ujue. Yaani bora ungedate na mtu wa mbali ila sio kaka. Tena wanaishi pamoja. Mi ukweli sio kama ningeweza.
Lakini wale sio ndugu. Ni marafiki tu walioshibana.
Kwa hiyo na yeye atakuwepo kwenye shughuli.
Sijui.
Anyways, nadhani ngoja tusubiri hiyo harusi iishe, then nihamie kwako kwa ajili ya kumfariji kama ulivyodhani. Ila sidhani kama nitaweza shoga yangu.
We ni mrembo sana. Unaweza kuteka hisia za mwanamume yoyote yule. Ila
Tajaribu shoga yangu. Mama, shoga yangu nimejichoma na
pole. We naye kwa kudeka jamani, pole. Hebu imagine nilipo ndani ya shela siku yangu ya harusi. Itakuwaje?
yaani kwanza kwa kabodi kako. Sema rangi nayo inaruhusu.
Bosi,
Oh.
samahani nimechelewa, kulikuwa kuna foleni kidogo. Asante. Oh, Sonia, za siku, unanikumbuka? Oh, Sonia, yule bwana pale tulikuwa na Malebo.
Ah, Lisa. Huyu anaitwa Sonia.
Ni mpenzi wangu. Kwa sasa yupo chuo mwaka wa mwisho, anakaribia kumaliza.
Oh, wifi. Hakika ni mrembo sana. Kaka, hongera.
Asante.
Sonia, huyu anaitwa Lisa, ni mfanyakazi mwenzangu.
Okay.
Sasa wewe nenda ukaendelee na ile ratiba ya kufunga mzigo. Unajua ule mzigo inabidi ufungwe leo usafirishwe, na Saidi anausubiri, ila hakikisha kadi tunaweka sehemu yake, jinsi unaweka sehemu yake, pamoja na t-shirt zote zikae sehemu yake, kila moja funga vizuri, then tuutume ili kesho upokee.
Aya, kwaherini.
Aya.
Haya, kuwa makini.
Okay.
Babe. Nini?
Sonia, nini sasa?
Mbona unamwangalia sana?
Wala usijali, alafu aibu achaga wa huyo. Nimekwambia ni mfanyakazi mwenzangu. Sasa kuna tatizo?
Sawa babe, ndio mwangalia kimatamanio hivyo tena unatabasamu.
No, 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 no. Mimi nakupenda wewe tu.
Natumaini sasa umenikumbuka. Malebo yuko wapi?
Si anakuuliza umjibu?
I don't know.
Okay. Bosi, nipe basi ufunguo nielekee huko.
Tangulia kwenye gari yangu, nitakuja kukupatia ofa.
Okay. Sonia, bye.
Tuondoke.
Asante kwa kuitikia wito, lakini pia samahani kwa usumbufu.
Usijali.
Sonia imetoka hapa muda si mrefu na tumekubaliana kuwa nitahamia kwake baada ya ndoa kumalizika.
Karibu.
Najua unampenda sana Sonia, ila hali anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, na naelewa machungu ambayo unayapitia, ila ushauri wangu, kwa nini usiende kuongea na Mkango? Huenda anaweza kugaili hili swala.
Kuna muda natamani kufanya hivi, lakini kakangu ni dhaifu kuliko mimi. Lakini pia nahofia huenda akilifahamu hilo, maradhi yake anaweza akamrudia yale ambayo alikuwa nayo baada ya kusalitiwa na Aneti. Kaka. Kaka Mkango. Kaka.
Anet!
Pole. Samahani sana nimekushtua. Lakini unajua umekaa hapa muda mrefu sana. Samahani, naomba tuende ndani.
Yaani Anet ameamua kunisaliti mimi kweli. Bado nashindwa kuamini kwa nini. Kwa nini ameamua kunifanyia hivyo? Yaani kwa nini? Na kila kitu, nilikuwa nampatia kila kitu, na nyumba nzuri, na magari. Lakini Anet ameamua kuniacha. Labda basi alikuwa anataka moyo wangu nimpe. Angesema tu nimpe. Anet wangu. Anet nampenda sana sana.
Sasa kaka.
Anet atadai, kapenda wapi nisaidie nimuone kidogo tu, kidogo nimuone yani.
Mbona mimi na jana tushazungumza na tukakubaliana kuwa Anet atarudi. Anet wako atarudi, tukakubaliana. Au umesahau kakangu?
Atarudi.
Atarudi.
Anet atarudi eh?
Kweli.
Arudi eh. Unamchekea nani? Unanikebei, unamchekea nani? Unamchekea nani? Unamchekea nani? Toka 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 toka. Toka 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 toka. Ah, mwizi huyo! Mwizi! Ameniibia Anet huyo, naua. Naua.
Hapo kweli pana ugumu kidogo. Lakini wewe unahisi unaweza kuvumilia hilo?
Waache waoane. Kuna maumivu ya kudumu.
Usilie. Naamini ipo siku utapata furaha kwa maamuzi uliyochagua.
Malebo, swali nitakalo kuuliza linahitaji majibu na wala sio maelezo.
Swali gani?
Unamfahamu vipi Sonia? Na je, hapo awali mlishawahi kuwa na mahusiano au la?
Najiuliza siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho, eh. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi, oh, oh, oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeatakawi Sonia, Sonia, zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote umeatakawi